Say it's about 10 p.m. and of course tuko na Kartelo mwenye mambo.
Poa sana.
Unafeelaje kuwa na mimi hapa usiku?
Mi niko tu sawa, nimezoea maziara za gizani.
Yeah.
Eh.
Yeah. First of all, hii ni amazing time yenye utaget kuget one on one na Jah Cure. Ulifeel ni kama hii day itai come?
Sikuwa na expect yani, nilikuwa maybe nilikuwa najiambia one day kuna kitu kayo maybe si na Jah Cure yani, but nilikuwa najua maybe kuna kitu poa ita happen, unakuwa na feeling poa kuna kitu ita happen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna kitu ita happen poa, lakini sikuanga na expect itakuja tu hivyo inipate hivyo, ilinipata off guard sana.
Yeah. Yes.
Eh.
And of course kuna venye tunajua mta interact nini vitu kama hizo, una expect kumwonyesha nini, kumfunza nini?
Lazima kwanza ajue tu shenka zote.
Ehe.
Lazima kwanza nimtembeze acheki venye mtaa iko, aone venye watu wamemtambua.
Yeah. Yeah.
Acheki pia venye sisi huku tuna mangoko.
Yeah.
Yaani unajua Kayole ni Jamaika ingine, ni Jamaika ingine ndogo.
Yeah.
Aone province ingine ya Jamaika.
Yeah.
Eh.
Maybe ni sheng gani mostly the most important yenye una feel ni kama una feel kumfunza?
Kwanza lazima nimfunze masalamu.
Ehe.
Nimfunze akirudi Jamaika tu anamwambia oya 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 oya, mimi unaweza niita Jah Cure ama unaweza niita kwako, vitu kama hizo.
Yeah. Unafeelaje right now kila mtu anatumia some of the words zenye ume come up nazo, like rieng, like some of the words zenye ume come up nazo, unafeelaje saizi kila mtu tu anaongea tu hizo words, like ni creation yako mwenyewe?
Yes, kuna time I think around the last year but one nilikuwa natamaningi like nikuange na kitu yenye na ama kitu nita identify nayo.
Yeah.
So venye ilikam kwa true nenda mahali watu wanasema rieng ama oya oya ama mutaratara ama hizo masheng zenye nitumianga.
Yeah. Yeah.
Na feelingi nime achieve kitu.
Yeah.
Nime achieve kitu moja yenye nilikuwa nataka kuachieve kwa usanii.
Yeah.
At least I've achieved one goal.
And of course ulikuwa unafikiria one day utakuja kuwa star, kila mtu anaongea kuhusu Kartelo manzi.
Sikuwa na expect yani. Nilikuwa tu najua mi nafanya tu mambo zangu tu.
Imekuwa overwhelming.
Ilikuwa overwhelming mbaya sana.
Yeah.
Eh.
And of course umetoa ngoma. Okay, si ati umetoa ngoma, tumekusikia kwa ngoma but hatukuoni kwa ngoma, kwa nini?
Hiyo siku nilikuwa tu record video nikakuwa niko mbali.
Yeah.
Nikakuwa niko mbali so singepatikana. Na video sasa watu washakam, watu wote wameitwa, so hainge stop juu sikukuwa.
Yeah. Yeah.
Eh.
Cause naona kwa comments watu wako like, guy, mbona Kartelo hayuko? Nini ili happen? Kwani what went wrong? So nothing went wrong.
Nothing went wrong, nilikuwa nimetravel.
Yeah.
So nilikuwa tu nimesahau, yani nilikuwa tu sikuwa ilikuwa tufanye sijui Friday, ilikuwa tufanye Friday ikafanywa Thursday, na hiyo Thursday sikukuwa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa.
But mliongea nayo mkasort kila kitu?
So niliwapigianga hiyo siku na by the video ni leo nikaambia mimi niko mbali.
Yeah.
Eh.
The rest of the 2019, what should you expect from Kartelo? You know, apart from this amazing show.
More content tu.
More content on YouTube.
Eh. More content. I think it's just more content na mashow kadha wa kadha hivi.
Yeah.
Eh.
Maybe anything you want to tell your Radio Jambo fans?
Nawashukuru sana, nawapenda sana, nawatambua yani singekuwa hapa isipokuwa ni wao.
Yeah. Yeah.
So keep supporting. Nawapenda sana, mimi nitakuwa tu na nyinyi. All the time.
All right. All right. Let me give you this mic and then invite your friends, your fans to Umoja Festival. Yes.
Aya, oya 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 oya. Mi unaweza niita Kartelo ama unaweza niita kwako Mbogi ni Kimonyoski tilafu sako ina the area representing. Sana nilikuwa nataka kuwa invite kwa hii show yetu mambo mbaya, msanii ametoka Jam Down ana land saa hii. Mkuje 6 July hapo hivi saa to Umoja Splash Festival hapo Uhuru Gardens tuchachishe. Pata tiko zako kwa *229*55#. Itaweza sana.